Rahman, ya Rahim, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghafar, ya Qahar, ya Wahhab, ya Razak, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi', Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adil, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Shakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafidh, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib.
Kwa utaona kwamba kuna baadhi ya vitu automatically ndani ya Qur'ani vinaingia, hata kama mtu atakuwa kafiri akivitekeleza atapata, hata kama mtu atakuwa Muislamu asipotekeleza atakosa. Ndugu zangu, nitumie dakika chache kuwaonyesha baadhi ya mambo. Mimi ni katika watu ambao nimefanya juhudi kubwa ya kuandika vitabu mbalimbali. Haya matatizo tunaita matatizo ya jini, mfano matatizo ya jini, matatizo ya uchawi. Hivi mnadhani ni kwa sababu gani imefika mahali majini wamekuwa ni watawala na sisi tumekuwa ni watawaliwa? Hii kaulan sadida hii imezaa tatizo. Majini ni wengi kuliko sisi, lakini Mwenyezi Mungu anasema zile vitimbi vyao, inna shaitanu lakum kana dhaifa, hakika mashaitani kwenu nyinyi ni madhaifu mno. Majini ni dhaifu sana, lakini unamuonaje jini anapofika mahala akuite wewe ndio kiti, alafu ifike mahala kweli hufanyi jambo ila mpaka atake yeye? Unaonaje maisha yako yatakavyokuwa baada ya hapo? Kuna watu wanasema majini hakuna. Hawa watu hawajaisoma Qur'ani. Kama wameisoma Qur'ani hawajaelimika. Majini ni viumbe ambao wanaishi katika ardhi tuliokuwa nayo, na majini ni wengi zaidi kuliko sisi. Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, huyu mwanadamu hakuwa ni kitu chochote katika dahari ya miaka. Ina maana ni miaka isiyokuwa na hesabu. Majini tayari walikuwa katika ardhi hii, walikuwa wanaishi katika ardhi hii, walikuwa wakitaamali kawaida, walikuwa wakizaliana, walikuwa wanaoana, wanafanya biashara, wananunuliana bidhaa zao, mpaka pale ilipofika mahala wakaleta balaa katika ardhi. Mwenyezi Mungu akawaondoa, akawasambaza sehemu mbalimbali, lakini bado aliwaacha wapo ndani ya ardhi hii. Majini ni viumbe ambao ni waajabu kidogo, lakini ni dhaifu kuliko sisi. Mtu hawezi kuamini akiona alishakesha kwa sababu ya jini aliyekuwa akimtesa. Lakini majini ni dhaifu sana. Tatizo ni ile hali ya kutotambua ahwali zao, zile hali walizokuwa nazo. Wako majini ambao kama Mungu alivyosema wako wacha Mungu na wako majini maasi, lakini hakuna jini mcha Mungu ndani ya kichwa, hakuna jini mcha Mungu ndani ya kiwiliwili. Mtume anasema yajri min binadam majri dami, wanatembea katika kiwili cha mwanadamu kama itembeavyo damu. Na hii inawahusu majini wote wanaoingia katika kiwiliwili cha mwanadamu isipokuwa jini mmoja ambaye kitaalamu anaitwa qarinul asli. Qarinul asli ni namna ya jini ambaye haingii ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu. Qarinul asli ni jini ambaye endapo atamuingia atamdhuru mwanadamu, basi madhara yake yatakuwa yanatokea nje ya kiwiliwili cha mwanadamu. Na wako majini ambao wanaingia ndani ya mwili wa mwanadamu na hawatoki, ila maisha yoyote wanaendeshea ndani ya kiwiliwili cha yule mwanadamu.
Na wako majini ambao wanaweza kuingia ndani ya mwili na wakatoka katika nyakati tofauti. Huyu mara nyingi anaitwa jinu tayara, yatiru biajnahim, yatiruna biajnahim, wanaruka kwa kutumia mbawa zao. Hawa wana uwezo wa kuingia na kutoka ndani ya mwili, kwa sababu wewe huna uwezekano wa kuruka, na yeye kuna wakati anataka aruke kwa ajili ya safari zake. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, wakati mwingine lazima awe anatoka ndani ya mwili wako na wakati mwingine anarejea. Na huyu ni mkorofi sana endapo ataingia katika mwili wa mwanadamu. Ndio wale unakuta mtu kazidiwa hoi taabani, akifikishwa mpaka kwa mtu ambaye ni minal mualijin, katika watu matabibu wa Kiislamu, ambaye ana quwwatul iman na ni alim ala al-ilaj, ana imani sawa sawa na vile vile ni mjuzi katika masuala ya tiba za Kiislamu, sio za kishetani. Unakuta mgonjwa akapona kabisa mzima, mnasema sasa huyo mgonjwa basi msomeni someni aondoke. Anasomewa somewa anaondoka. Akifika nyumbani siku ya kwanza ya pili anarudi, maradhi yako pale pale, na pengine ni makubwa kuliko yalivyokuwa mwanzo. Huyu mara nyingi anakuwa ni tayara, ni jini ambaye anazombawa na hali zake. Moja ya taratibu anazokuwa nazo ni kwamba yule jini, huyu mtu mwenye maradhi haya atakuwa na tatizo la kuota anaruka, anaruka angani, sio mara moja, inakuwa ni tabia yake. Anaota anaruka angani, au anaota wale ndege wanaruka angani. Sio jambo la mara moja, kwa sababu la mara moja kuna masuala ya kisaikolojia. Mtu anaweza akawa kafikiri sana, ikamjia hali fulani akawa ameota, lakini huyu inakuwa ni tabia yake kuota anaruka. Anaota ndege, anaota vitu vya kuruka, anaota anakimbizwa, anaota anakwenda angani, vitu kama hivi vinajitokeza. Na mara nyingi mwili wake unaweza ukawa unapandisha joto sana mara kwa mara. Huyu mtu ameathiriwa na jini anaitwa jinu tayara, ni jini mwenye mbawa. Sasa sisi Waislamu tunarejea pale pale kwamba sisi Waislamu hatuna muongozo ila Qur'ani. Huyu mtu ana matatizo haya, nini cha kufanya? Ukienda kwa waganga wa kienyeji, anapandisha sheitani na yeye ndo anakutibu kwa sheitani wake. Ni sawasawa na mgonjwa kenda kutibiwa na mgonjwa mwenzie. Tena ninathubutu kusema mgonjwa huyu anakuwa ni mgonjwa mwenye nafuu, na mgonjwa yule uliyemwendea wewe akakutibu, yule ndiye mgonjwa aliyezidiwa. Lakini kwa sababu huna ilmu na jambo hilo, atakusomea baadhi ya aya. Huwa inafanyika kwa sababu haya mambo ya kusomwa aya, kuuawa watu, ni mambo ambayo yanafanywa kwa sababu ya kumridhisha sheitani na kufanya wewe ambaye umeingia katika kile chama uhusike moja kwa moja kushiriki katika jambo ambalo litakupelekea motoni. Nitakupa mfano. Hivi karibuni tumekuwa na kisa cha mtoto anakula watu. Sijui wote tumekisikia hiki kisa. Mtoto anakula watu. Hizi habari ni za kweli, zinawezekana. Mtu akala watu waliokufa maiti wale, au wakati mwingine akazini na mama yake mzazi, au akazini na baba yake mzazi, au akafanyiwa liwati kwa makusudi kwamba kakusudia, lakini ni sharti la uchawi kwamba ifanyike hivyo, au achukue kitabu cha Mwenyezi Mungu akakitupe chooni, na mambo ambayo yanaweza akafanywa ni katika sharti, katika shuruti ambazo zinamfanya mtu akubalike kwamba anaweza akaufanya uchawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kashatoa, anasema inna shaitanu, anasema ya ayuha nas, enyi ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibat, enyi mlioamini kuleni vilivyokuwa vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu ya'murukum bisui wal fasha, hakika yeye anawaamrisheni katika mambo mabaya na mambo machafu. Watu wanastaajabu ni kwa jinsi gani mtu anaweza akaichukua Qur'ani akaitumbukiza chooni alafu akawa ndio mchawi. Kwa nini hustaajabu kwamba mtu anaweza akamuua mwanaye kipenzi alafu ndio akawa mchawi? Kinachofanyika ni kufuru. Mwenyezi Mungu anasema walakinna shayatina kafar Yuallimuna nnasa sira, mashaitani walifanya ukafiri kufundisha uchawi. Kwa hiyo uchawi ni kufuru. Ili uwe mchawi lazima ufanye ukafiri, tena ukafiri wa kutisha. Wako baadhi wanaambiwa afunge misaafu katika miguu yake aende nayo chooni, akae katika shimo la choo ajisaidie, ili hali achuchumae katika tundu la choo, ili hali ile misafu imefungwa tahta aqdami, katika ile kadamaini zake, katika nyayo zake mbili, unafungwa msafu mmoja kulia mwingine kushoto, anachuchumaa pale, anatengeneza haja, akitoka pale anakuwa mchawi kweli. Ni ukafiri mkubwa kiasi gani? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema walikufuru mashaitani kwa kufundisha uchawi. Uchawi ni ukafiri. Kwa huyo ambaye ana imani atapewa hivyo. Yule asiyekuwa na dini anaambiwa kuna mtoto unayempenda sana wewe, kipenzi sana, muue huyo. Ukishamuua mambo yote yanakuwa sawa sawa. Na ukishamaliza kumuua, inatakiwa ikibidi ule nyama yake, au inatakiwa ufanye alimradi mambo ya kikafiri makubwa sana unatakiwa ufanye, na ukishayaweza hayo tayari unakuwa mchawi. Majini wanaweza kukutii kwa lolote utakalotaka, ikiwa kama utafanya yale ambayo yatakuwa ni katika mambo ambayo hawezi kufanya sheitani yoyote zaidi ya wewe. Yaani nafika mahala hata ibilisi ananyosha mikono kwamba wewe umenizidi. Ikifikia hatua hii, majini wana viongozi, majini maasi wana viongozi wao, majini wacha Mungu wana viongozi wao, kama tulivyokuwa na sisi, lakini kiongozi wa ulimwengu ni mwanadamu. Inafika mahali viongozi wa kijini ambao tayari wamekubaliana katika kutengeneza haya mazingira, wanawaamrisha majini wote wakutii wewe, na jini atakayekataa kukutii watamtia adabu wao, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanaonyesha ni kiasi gani wewe umekuwa zaidi yao. Ndio maana utakuta mtu akinyosha kidole tu umeondoka, kwa sababu akionyesha sio yeye anayefanya, wale majini wanakwenda kutii kwamba wewe umemuudhi huyu, yuko katika chama chetu. Kuna watu wanastaajabu kwamba inawezekanaje mtu afanye uchawi wa kupata mali na kweli akapata mali. Kwa mali sio majini wanaoleta. Ikifika mahala mtu akafanya ukafiri ili apate mali na kweli zile mali akazipata, hapa sio majini wanaoleta, hapa anayeleta ni Mwenyezi Mungu, na ule uliofanywa ni uchawi kweli, lakini aliyeleta ni Mungu. Kwa nini analeta Mungu? Hakuna riziki inayotoka kokote ila imeletwa na Mwenyezi Mungu. Kilichofanyika ni nini? Rejea katika aya Mwenyezi Mungu anaposema innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kuna watu ambao wamefanya ukafiri mpaka ule ukafiri ikawa sasa kaufanya makusudi kiasi kwamba wewe la kumfanya ili abadilike hakuna. Kashaamua, kaamua kumua mwanaye kwa makusudi, tena kipenzi, kaamua kumzini mama yake mzazi kwa makusudi, kaamua kufanya au kufanyiwa liwati kwa makusudi. Huyu kakufuru ukafiri wa inadi, kakufuru makusudi, tena ukafiri wa kupindukia. Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim maradhun, huyu tayari ashaingia maradhi katika moyo ambayo hayabadiliki. Zadahumullahu maradha, Mungu anazidisha maradhi yake. Atayazidisha vipi? Wewe si ulifanya ili upate mali, Mungu anakupa ile mali ili uzidi kupenda ule ukafiri wako, anakumiminia mali, unakuwa na mimali mingi, inafika mahala ukafiri unazidi, unaona basi yale mauchawi niliyofanya ndio yamesababisha mali hizi nimezipata. Matokeo yake sasa inafika mahala Mungu anakusalitisha tena na wale wale mashaitani. Inafika mahala unafanya mambo ambayo mashaitani waliokuambia usifanye, Mungu analeta mtihani ufanye, alafu wale mashaitani wanakugeuka tena wanakufanyia mabalaa. Si Mungu kashasema anawapelekea wale waliokufuru, anawapelekea mashaitani kwa ajili ya kuwasalitisha. Mungu anafanya. Nitawapeni mfano katika kitu kinachoitwa zindiko. Zindiko huwa linawekwa katika nyumba, anaweka mlangoni au katikati ya nyumba.
Watu wengi tushashuhudia mazindiko yakifanya kazi. Mtu nyumba yake imewekwa zindiko, mchawi akija anaanguka mlangoni, au wengine anaganda, mpaka watu wanashuhudia kwamba huyu bwana alikuja uchi na amekuja kufanya uchawi, watu wanashuhudia. Sasa watu watajiuliza, hapa napo Uislamu vipi? Mbona hiyo inaonekana kweli kilichofanyika? Chupa ulioiweka pale na vikaratasi vyako, au kibuyu ulichoweka mlangoni na vikaratasi vyako, havina uwezo wa kumkamata mchawi wala yeyote. Vile vikaratasi kama karatasi za kawaida, na vile vibuyu ni vibuyu tu vimeota porini kama vibuyu vingine, na kama ni chupa ni chupa iliyotengenezwa tu na kiwandani. Hakuna chochote kilichoweza katika vile ulivyofanya, hakuna chochote kinachoweza kufanya chochote isipokuwa kilichofanyika, kwa sababu kanuni ulioifanya ni kanuni iliyosababisha mashaitani waje wahudhurie tukio lako lile na wakubali kuchukua kiapo kwako kwamba utakuwa tayari kuwapa wanachotaka, alimradi wakulindie nyumba yako. Wale majini watakaa katika mlango wako, watakaa katika nyumba yako, wanalinda nyumba yako. Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna shaitanu lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu ni adui, mfanyeni kuwa adui. Adui yako ushamfanya ndio mlinzi wa nyumba yako. Nini kitatokea baada ya muda? Ama umekufa au uko hai, Mungu analeta usaliti. Uliambiwa uchinje, uliambiwa ufanye mambo kadha, itafika mahala mambo yale hayawezekani tena. Itafika kipindi wale mashaitani wataanza kuleta balaa ndani ya nyumba, watoto hawalali, unaona vitu vya ajabu, wanatishwa, wanashindwa kulala. Baadhi ya nyumba watu wanazikimbia kwa sababu ya vitu wanavyolala. Mara anaona mwanga ndani ya nyumba. Mtu anafika mahala yuko radhi kusamehe kodi yake ya mwaka mzima, bora akalale stendi mpaka atakapopata jinsi ya kuondoka, lakini ndani ya chumba hataki tena kukaa. Nini kilichofanyika? Zindiko ulilotengeneza ndani ya nyumba limefika mahala linaleta balaa. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir. Hamfahamu kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mweza wa kila kitu na hamna mlinzi nyinyi badala ya Mwenyezi Mungu, wala hamna mtu wa kuwanusuruni. Badala yake kuna vitu kama hivi. Unafika mahala unadanganywa na vitu kama hivi. Iki hapa ni chungu, nadhani mnakiona wote kwamba hiki ni chungu. Aliyekitengeneza akatengeneza ni chungu, na dukani utakikuta ni chungu. Ukienda unaambia naombeni yako kachungu hapo, lakini kikifika kwa mganga hiki kinakuwa na utukufu kama Mungu au zaidi ya Mungu. Hiki utatakiwa uombe mambo yako humu. Yaani hata kule unavyoomba msikitini wapi haifai, unatakiwa uombee humu katika kachungu. Lakini kitu gani kitakushawishi mpaka ukubali kuomba ndani ya chungu hiki? Ni vile ambavyo vitatengenezwa humu. Utatengenezewa vitu ndani ya kichungu hiki ambavyo vitu hivi vikijitokeza, utakaloambiwa lolote utakuwa tayari. Na katika hilo nataka nikupe mfano wa haraka haraka, kwa sababu leo ni yaumul Eid al-Asghar, leo ni idi ndogo yaumul Jumaa. Idi yetu tuitumie hapa. Mimi nimeweka gazeti kwa sababu ndio nilonalo, lakini vinaweza vikawekwa hata vitu vingine, mavumba na nini, matakataka yakajazwa humu ndani. Utakachoambiwa ni kwamba wewe una matatizo, una nuksi, una balaa, una misukosuko, una kadha, una kadha, una kadha. Haya mambo yataondolewa, shida zote hizi zitakwisha. Na katika vitu tutakavyokufanyia utashuhudia hapa, mambo yatakuwa mazuri.
Zitachinjwa mbuzi. Shekhe, kuna watu wanafanya ukafiri wa hali ya juu. Linachimbwa shimo, analizikwa mnyama mzima mzima, yuko hai. Mbuzi anazikwa mzima, ama kuku anazikwa mzima, yuko hai. Mtu anatengeneza hizi, anakuambia ni kafara, kwa sababu inategemea na uzito wa zindiko au uzito wa jambo lenyewe linafanywa na sheitani alivyo. Unaweza kweli ukaona vitu vya ajabu baada ya pale, ukaona kuna vitu kama vinajitokeza, lakini hebu nikuoneshe mimi kwamba vinaweza vikafanyika bila kuwa na yale, alafu wakati huo huo basi kisiwe chochote, lakini wakati huo uliwahi kufanyiwa na ukaona chochote kimetokea. Sasa utajiuliza kwa nini hapa imewezekana kufanya na hakujatokea chochote, na kule ilifanyika ikatokea, lakini jambo ni hili limoja. Aliyekupambia kule ni sheitani, hapa ni jambo ambalo nalielekeza kwa hakika yake kwamba hili jambo liko katika mtindo huu. Chungu hiki tuna chungu, tuna ndizi hapa. Kwa walaji wa ndizi watakula inshallah. Tunatia dawa katika chungu chetu. Chungu kinatiwa dawa. Na mimi sijawaambia msogee. Sasa kama mnapenda kusogea sogeeni, lakini sijawaambia. Wale waliokuwa na haraka shauri yao wakaondoka. Chungu hiki kimetiwa dawa. Hii dawa iliyotiwa humu ndani italeta matokeo ambayo akili yako wewe italazimika kukubaliana na chochote utakachoambiwa na huyo fundi wako, sijui fundi wa stuli au fundi wa vichwa vya watu. Maana yake wanasema ni bora mtu akufanye mtumwa wa kiwiliwili. Maana yake ikifika mahala kiwiliwili kimechoka, akili itasema basi, lolote liwe, lakini hapa tena basi. Kwa hiyo kiwiliwili kitanusurika. Lakini mtu akikufanya mtumwa wa akili, haya akili ishafanywa mtumwa, Hem, niambie cha kukunusuru nini tena? Manake akili tayari ishatekwa. Nishikie kichungu. Anachukua kibuyu au nyinyi mnaita tunguri. Sasa mimi sikuja na tunguri hapa, nimekuja na kichupa changu hiki. Anafungua ndani ya kile kitunguri, anatoa mti ambao uko ndani ya tunguri ile, ambao utakuwa ndani ya tunguri ile kutakuwa kumetiwa majimaji fulani. Anachukua anagonga gonga katika chungu chake, huku anatamka maneno kwa sauti ambayo unaisikia, alafu anayasema maneno ambayo anajua kwamba yatakushawishi wewe kujua analolifanya kwamba ni jambo la maana. Utasikia wazee, kijana ametujia huyu, ana matatizo, ana shida nyingi, anataka mumsaidie, mumuondoshee. Wazee, kijana wenu huyu, kama nyinyi msipomuondoshea hakuna tena wa kumuondoshea. Mambo yake yamekuwa magumu sana, na nyinyi ndio mnajua, yeye hajui kitu. Yani hata Mungu hana uwezo wa kuondosha. Sasa hali hii inakwenda mpaka kinatokea kitu ndani ya chungu. Hebu wanyanyulie hicho chungu akione. Chungu kinatoka nini? Moto. Tumetumia kibiriti hapa? Hakuna. Sasa wewe umeshakwenda kwa mganga, ushawaka moto hivi, kibiriti hakuna, mbuzi kashazikwa mzima, kuku kazikwa, kachinjwa, kaachiwa na tapatapa.
Alafu unaambiwa mambo yote yanaunguzwa hapa, yanamalizika hapa, shida zako zote zimekwisha. Au kama ni kafara, basi mambo yote yatakaa sawa sawa. Hebu niambie wewe ambaye ulipiga hatua kwenda kwa mganga, utakubaliana naye ama utakataa? Ukiambiwa utoe chochote na una uwezo nacho, utatoa utoe? Hebu niambieni hivi, kama sisi mfano twende tukakae chumbani afu tufanye shughuli kama hizi, pengine wakati huo hatumuogopi Mungu wala nini, tunakula hatuli Dar es Salaam hii. Sasa haya ni mambo yanayofanywa. Tena wakati mwingine unaweza ukatengenezewa kibuyu kinasema. Mtu anatengeneza kibuyu, siko ofisini, atengeneza kibuyu. Kile kibuyu kinawekwa huko utaalamu wake. Sasa kunakuwa na namna fulani wewe unaambiwa kasikilize kile kibuyu. Kibuyu cha kawaida kidogo kimewekwa labda kwenye sanduku au kwenye kapu, unaweka sikio, unaambiwa sema sasa shida yako. Ah, mimi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unaweka sikio. Ah, basi wewe kwani unaitwa nani wewe? Unasikia kwenye kibuyu. Ah, mimi naitwa fulani. Ah, wewe una shida sana wewe, na hizi shida zako zimesababishwa na jambo fulani bwana. Basi sasa wewe kwa sababu kile kibuyu hukijui, umekikuta kwa mganga na unakiona ni kibuyu kidogo, hakuna mtu anaweza akaingia mule ndani, wala huoni anayesema mule ndani, lakini sauti unaisikia kwenye kibuyu. Wewe akili yako itasemaje? Kibuyu kinaongea, si ndio? Sasa ushawashiwa na moto kama hivi, inakuwaje? Akili inakubali kwamba huyu bwana kiboko, lakini kumbe kile kibuyu ni mchezo tu ulifanywa ule. Kule wakati tuko wadogo tulikuwa na vitu fulani, unachukua kibiriti, kuna nyaya zile nyembamba sana zile za kusikia spika, zile spika ndogo ndogo, waya nyembamba sana zile, ukiweka katika kibiriti, alafu ule wewe unaitoboa kile ganda la kibiriti, alafu unaingiza pale, unafunga kijiti na kule unafanya hivyo. Sasa yule hata akikaa umbali kiasi gani, akiongea ile sauti unaisikia kule, inakuwa kama simu. Wakati ule simu za kitoto tunachezea. Sasa ukienda kwa wauza dawa, baadhi ya wauza dawa vitu wanatengeneza hivi vinakuwepo na kakibuyu kake. Kile kibuyu kwa sababu ile ni ofisi, kinawekwa ule wewe unapitishwa. Kwa yule mtu anakuwa kwa ndani ama nyuma ya pazia au ndani kabisa chumba kingine. Kwa wewe unapozungumza anasikia kwa kupitia kile kijiwaya unavyozungumzia kwenye kibuyu. Kwa hiyo kile kibuyu kimetobolewa kwa chini, ule waya ukaingizwa kama wale watoto wanavyoweka vile viganda vya vibiriti. Kwa hiyo ukisema sauti inasafiri kwa kupitia waya inakwenda kile chumba cha pili, alafu yule bwana anasikia unachosema, anakujibu, unasikia sauti kwenye kile kibuyu, kumbe ni mtu anazungumzia chumba cha pili. Sasa yakichanganywa haya mambo kwa pamoja, na kwa sababu akili yako haijui chochote kilichofanywa, wewe akili inakubali kwamba hapa mambo yangu kweli yote yashakuwa mazuri. Mbuzi atachinjwa, kuku, utatoa fedha, utavishwa nguo za ajabu, utafanyiwa mambo ya ajabu, na pengine na sheitani anapanda kichwani, naye anachangia mchango wake wa kuzidi kukupoteza. Matokeo yake akili yote inachanganyikiwa.